Mbunge wa Bumula Wamboka Wanami amesema hatasitisha juhudi zake za kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa manufaa ya mwananchi. Akizungumza katika kijiji cha Kimaeti, eneo bunge lake kaunti ya Bungoma, Wamboka amedai kutishiwa maisha na baadhi ya viongozi serikalini kufuatia hatua yake ya kuikosoa serikali Kenya Kwanza. Aidha, amemsuta Rais William Ruto kwa kuongeza ushuru na kumlimbikizia shida Mkenya wa kawaida.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 20.
Sasa leo nikikuja, mtu anapigia simu, anajaribu kutisha mimi, anasema Wamboka, itabidi unyamaze. Sasa nataka kusema wazi mbele ya umma, huo msimamo wangu hautabadilika, na kama mnaendelea kunyanyasa wananchi, mimi nitaendelea kuwa mkali zaidi. Taendelea kuwa mkali zaidi. Mheshimiwa Rais, nakwambia mimi sio mtu wa kutishika. Nyinyi muangalie TV wakati wanaleta huo mswada, tutapambana bunge kama hamjawahi ona. Hatuwezi kubali wananchi wameumia, wamefika mwisho, hatutakubali tena waendelee kuumia. Mimi nikiona Mheshimiwa Rais anasimama anasema unga imerudi chini, mbona Nandi huyu mtu ako na watu wanamdanganya? Maisha imeenda juu, unga imeenda wapi? Juu. Sasa saa hii mimi nauliza Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ukiongeza ushuru kwa bidhaa za Kenya unataka wananchi wafanye nini? Wewe ulisema wewe ni rais wa walalahoi, wewe ni rais wa watu wadogo, wewe ni rais wa hasla. Mimi kama mbunge wa Bumula Wanami Wamboka napinga finance bill yako ya kusema unaongeza ushuru. Sitakubali uendelee kuongeza tax.